Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Radio number one.
Barazani tunaweka mezani.
Mwanadada anasema yeye ni nurse. Anasema yeye ni nurse. Yeye ni nurse. Anaomba ushauri. Ngoja niifungue hapa niisome. Dada hii hapa. Anasema kwamba mimi naitwa fulani tumbane. Kazini mimi ni nurse. Kikazi mimi ni nurse. Nimepata chali anafanya kazi ya welding. He. Nyamaza. Wazazi wamesema siwezi olewa na chali anafanya welding, nitafute lawyer, daktari ama engineer. Naomba mnisaidie.
Yaani atafute mtu wa rika lake, wanaona kwamba mtu wa welding na nurse hawezi ishi pamoja. Okay. Okay.
Mengine huwa ni mazito.
Hao ni wazazi.
Anasema yeye ni nurse, amepata chali, chali anafanya kazi ya welding, lakini wazazi wake wamekataa. Wanamwambia tena options zipo tatu: tafuta lawyer, daktari au engineer. Ateya wewe hata mtangazaji hapo hakubaliki. Wazazi wako na options zao tatu kichwani. Kwa hiyo leo hii Beki Mwamburi akienda hapo anagonga mwamba, Shataboy anatoka ovyo, anatoka nje. Wanataka lawyer, daktari ama engineer. Wazazi.
Si wamtafutie?
Good one.
Pengine wanajua mahali wa lawyer wako na mainjinia.
Huh?
Wao wamtafutie.
But I
Wasisumbue msichana because at the end of the day unajua kuna job zingine, by the way, Melody, jua kali, lakini zinaweka ugali kwa meza, zinaweka sima kwa meza. You know what I mean?
Are you telling me?
Kama huyu jamaa na kazi yake ya welding inaweza ikamlisha huyu nurse na nurse amempenda.
Tatizo liko hapa. Mimi nakwambia Sema tena.
Niko.
Sema tena.
Kataba niko.
Mimi nakwambia hata I thought haya ni mambo yaliyopitwa na wakati. Mimi nilifikiria enzi zile za kusema ati hii kazi ndo nzuri na mtoto wangu ni enzi ambazo zimepitwa na wakati. Haya ni mambo ya kitambo. Maana siku hizi actually watu ambao wanajiajiri wenyewe, wenye talanta zao, wenye uwezo wao binafsi ndio ambao wana hela zaidi. Ndio ambao wanafanya vizuri. I mean, with corona umeona things can change. Vindu vichenjanga. Afisi zimefungwa. Sasa wewe unataka mtu mwenye ataenda afisini, Huko huko afisini afisi zitafungwa.
Melody. Hawa kama wanataka engineer watafute mahali engineer wako na maloya na nani wa parade.
Wafanye advertisement.
Na haijulikani huyu msichana mwenyewe haijulikani kama wanao mainjinia watamtaka, haijulikani kama maloya watamtaka.
Na msichana tayari ana kazi yake, unaambiwa ni nurse. Ni sawa, heko sana wazazi, mmemkuza, mmelea, mmempeleka shule, mtoto amejaliwa hadi kupata kazi wakati huu mgumu ambapo hakuna kazi, hapo ni heko. Lakini kusema mnataka either engineer, lawyer ama daktari, daktari, hapo kazi ipo, hapo ni ngumu.
Doctor.
Wanataka doctor.
Anyway, wacha tusikie maoni ya Wakenya wanasemaje. Utamshauri vipi huyu mwanadada? Manake wazazi wamesema we ni nurse, wapelekana wapi na huyu mtu wa welding jamani?
Na ndio venye welding anaweza ka weld.
Neno tusiende huko jamani.
Barazani tunaweka mezani.